Badala usaidie wananchi kuelewa program ya serikali imefika wapi na ile imekwama, usaidie wananchi hiyo kitu ipatikane, unakuja hapa kulia, kuchochea na kulalamika. It is not possible. Ukitaka kulalamika, out. Kama umeshindwa kutetea watu, out.
Na watazamaji, baada ya William Samoei Ruto kubadilisha baraza lake la mawaziri siku chache zilizopita, sasa mambo ndiyo yanazidi kuwa magumu zaidi kwa upande wa William Samoei Ruto. Baada ya kumfuta aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi na nafasi yake ikachukuliwa na aliyekuwa mbunge wa Mbeere North Geoffrey Ruku, sasa hivi hii nafasi inaonekana huenda ikatolewa tena kwa Geoffrey Ruku na ikapeanwa kwa kiongozi mwingine. Tayari tofauti zimeanza kushuhudiwa kati ya naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki na waziri Geoffrey Ruku, kwa sababu Kithure Kindiki anataka kumlazimisha huyu Geoffrey Ruku aendelee kuisifia serikali ya Kenya Kwanza. Hata kama jambo ni libaya, aendelee tu kulisifia kwa sababu anamfanyia kazi William Samoei Ruto. Kitu kimoja nimekuja kugundua kutokana na yale matamshi ambayo Kithure Kindiki alikuwa anayazungumza kuhusiana na waziri Geoffrey Ruku ni kwamba Kithure Kindiki anamtaka Geoffrey Ruku akubali kumfanyia William Samoei Ruto kazi, bali sio kuwafanyia wananchi kazi. Hakuna haja ya kusikiza ground kama unamfanyia William Samoei Ruto kazi. Huo ndio ujumbe ambao unaonekana kutoka kwa Kithure Kindiki akimwambia huyu waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku. Na hapo jana, watazamaji wangu, ndio kulishuhudiwa vuta ni kuvute kati ya waziri Geoffrey Ruku na huyu Kithure Kindiki, ambapo walipishana kwa usemi. Waziri Ruku yeye anataka kusikiza ground na kujua wananchi wake wamefanyiwa nini na ni nini ambacho watafanyiwa, bali sio uongo, sio fake promises ambazo zimekuwa zikienea kumsifia William Samoei Ruto. Kwa upande mwingine naye Kithure Kindiki yeye hataki kuona mtu ambaye anampinga William Samoei Ruto ama mtu ambaye anaonekana kufanya kinyume na William Samoei Ruto. Kindiki anataka waziri Geoffrey Ruku amsifu William Samoei Ruto kwa zuri ama libaya, akubali kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza na asisikiza sana ground, kwa sababu akisikiza ground inamaanisha hatasikiza upande wa William Samoei Ruto. Siku ya leo, watazamaji wangu, William Samoei Ruto amepanga mkutano ambapo alikuwa amepanga kukutana na Kithure Kindiki pamoja na huyu waziri wa utumishi wa umma huyu Geoffrey Ruku pale Statehouse. Lakini Geoffrey Ruku yeye amekataa kufika Statehouse. Na ni kwa nini watazamaji wangu hajafika? Kwa sababu tunatumai ya kwamba Rais William Samoei Ruto akiitisha mkutano mawaziri wake huwa wanafika. Lakini leo ambapo Kithure Kindiki pamoja na Ruku walikuwa wameitwa kwenye ule mkutano, Ruku yeye amejitenga kabisa na huu mkutano wa William Samoei Ruto na tayari tofauti zimeanza kushuhudiwa. Wamemsubiri Ruku akuje, Ruku akazima simu, Ruku akakataa kujibu simu zao na sasa ni kimya vivyo hivyo. Na habari zinasema ya kwamba huyu waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku huenda na yeye akajiuzulu kwa sababu ya ile pressure ambayo ameanza kuishuhudia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kukubali kuisifia serikali ya William Samoei Ruto na asijaribu kusikiza wananchi vile ambavyo wanasema, asitake kujua wananchi wanafanyiwa nini na serikali ya Kenya Kwanza. Bora yeye anafanya kazi yake ya kumsifia William Samoei Ruto na kuendelea kuzipigia debe zile ajenda za serikali ya Kenya Kwanza. Kuna huu ujumbe ambao tumeupata jioni ya leo watazamaji wangu kutoka kule Statehouse, vile ambavyo mambo yametendeka mpaka waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku akazima simu na hatimaye akabaki kimya kutohudhuria huu mkutano ambao ulikuwa umeitishwa na William Samoei Ruto aweze kuhudhuria akiwa yeye na Kithure Kindiki. This evening, Kithure Kindiki and CS Geoffrey Ruku were both expected at Statehouse following yesterday's heated exchange between the two. However, Ruku failed to show up since 7 p.m. Ruto and Kindiki were waiting, but Ruku ignored all calls until 8 p.m. when he finally texted Secretary to the Cabinet, Mercy Kiiru Wanjau, saying, "Mimi sio mtu wa kubebewa akili. I know what my people want and what has been done to them.
I am not a fool to lie to my people. Tell Rais na huyo bibi yake sikuji Statehouse. Ruku then switched off his phone. Our agents say Ruku is threatening to resign and seek a fresh mandate from Mbeere North voters. Huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa huyu Mkenya ambaye anajulikana kama Son of the Soil. Ameuchapisha ujumbe pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook. Tofauti zinaendelea kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Ukiwa nje ya baraza la mawaziri la William Samoei Ruto, unaweza kuona ya kwamba wale mawaziri wengine ambao hawakubali kufanya kazi na William Samoei Ruto ni wabaya. Kwa mfano kama vile Justin Muturi ambaye alitofautiana sana na William Samoei Ruto, lakini ukiingia pale ndani ndio unajua sasa ni kwa nini mawaziri wanakataa kukubaliana na William Samoei Ruto, wanakataa hata kuhudhuria mikutano zake. Inakuwa wanaikashifu serikali ambayo wanaifanyia kazi, kama vile ambavyo waziri Justin Muturi alikuwa anaikashifu serikali ya William Samoei Ruto kwa abductions ambazo zimekuwa zikitendeka hapa nchini Kenya. Sasa waziri Geoffrey Ruku ambaye alikuwa mbunge wa Mbeere North huenda akarudi tena pale kwa watu wa Mbeere na aanze kuitisha kiti chake tena, kwa sababu hapa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza mambo yameanza kuharibika. Hapa Statehouse hapakaliki tena. Hawezi kukubali kuendelea kudanganya wananchi wa kwake. Hawezi kukubali kuendelea kubebewa akili na kuambiwa fanya hili, fanya lile, ili hali yeye wakati alikuwa kama mbunge alikuwa na nafasi mzuri ya kufanya kazi yake vizuri bila kusukumwa, kupigiwa makelele ama kuwa controlled, jambo ambalo atalifanya kama vile ambavyo ameanza kufanyiwa sasa hivi na naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza haya matamshi ambayo alisemwa hapo jana na Kithure Kindiki hakimuonya huyu waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku kuhusiana na vile ambavyo anastahili kukubali kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza, bali sio kuanza kuikashfu serikali ya William Samoei Ruto. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, na kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics ama kutazama video zangu kwa mara ya kwanza, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hii video yetu iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
My younger brother Ruku, hiyo bendera ni heshima, uichukulie maanani na uheshimu hiyo bendera. Sio kitambaa. Hiyo bendera sio kitambaa, hiyo ndio iko na heshima ya taifa. Utaifa wetu kama nchi, like an independent country, is represented by a symbol called the flag. Si namna hiyo? So uheshimu bendera, utetee serikali, na pia vile vile ueleze wananchi yale serikali inafanya, na ile bado haijafanyika usukume. That's why you are in government, usukume mpaka ifanyike. Huwezi kuwa wewe rais na hao wazee wamekubariki, kwa sababu kabla rais akuteue lazima aangalie na asikize, na ako na system ya kusikiza, ajue kama uko na heshima nyumbani. Hao wazee wamekuheshimu, rais amekufanyia heshima, umepewa bendera. Hii county bendera ni wewe tu unapeperusha. Haiwezekani ati wewe yule yule ambaye umebahatika, Mungu amekupatia bahati, rais amekubahatisha, wazee wamekubariki, alafu wewe ndio unakuja kuchochea wananchi hapa na ile mambo bado kutendeka. Badala ya urudi Nairobi usukume rais na deputy rais na cabinet ministers wenzako ifanyike, unakuja kuchochea wananchi hapa na kuleta chuki na kuleta uchochezi na kulalamika kama mwananchi wa kawaida. Your business first, you must tell the people what has been done. Number two, ile imekwama. Hiyo mambo unaniambia hapa. Sasa wewe sio mbunge tena, wewe ni waziri. Hiyo mambo umeniambia tunaenda kusukuma na wewe. Wewe sio mbunge wa kusema ho serikali hiyo, serikali ni wewe. Kwani serikali ni nani tena? Yeah. We sit with you in cabinet. That is the highest decision making body of the country. Na chairman ni rais. Na mtu yake ya mkono ni mimi. Yeah. So you cannot be a minister na badala usaidie wananchi kuelewa Program ya serikali imefika wapi na ile imekwama, usaidie wananchi hiyo kitu ipatikane. Unakuja hapa kulia, kuchochea na kulalamika. It is not possible. Ukitaka kulalamika, out. Kama umeshindwa kutetea watu, out. Kama unataka kutetea watu ya mbele wapate maendeleo, in.
Mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo, na sasa natumai umepata picha ni nini ambacho kimeanza kuleta tofauti ambazo zilizopo sasa hivi kati ya Kithure Kindiki na Waziri Geoffrey Ruku, mpaka ikafikia mahali Waziri Geoffrey Ruku amekataa kuhudhuria mkutano wa William Samoei Ruto kule Statehouse, ambapo alikuwa ahudhuria akiwa yeye na naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki ili waweze kutatua hizi tofauti zao ambazo zimeanza kutokea kule manyumbani kwao. Ni watu ambao wanatoka eneo moja kule Mlima Kenya East, lakini tunaona changamoto zimeanza kutokea tena. Badala waungane wafanye kazi kwa pamoja, sasa Kithure Kindiki anataka kumlazimisha huyu Ruku akubali kumsifia William Samoei Ruto, bali sio kuendelea kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza kama wale mawaziri wengine ambao waliondolewa kwa kuikashifu serikali ya William Samoei Ruto. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hizi tofauti ambazo zimeanza kushuhudiwa pale Statehouse. Je, mnaona huyu Geoffrey Ruku ataendelea kufanya tu kazi na Kithure Kindiki tayari wameanza kukosana, ama Geoffrey Ruku huenda akaresign ama akangoja kuondolewa na kurudi kule Mbeere North kutafuta nafasi yake ya kiti cha ubunge kwa mara nyingine? Hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, watazamaji wangu. Na kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha kama wewe mtazamaji ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.